Ni kwamba yupo tayari kuachana na huyo mumewe anayemsemea yeye.
Mume wangu kwa mara ya kwanza tulikutana kwenye mitandao ya kijamii.
Facebook.
Tulikutana kwenye mitandao ya kijamii, tukatokea tu kupendana, tukaonana, tukuchukua muda mrefu tukaingia kwenye ndoa.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kabla hatujafika swali la pili, sawa? Hiyo ndoa ni ndoa hii, ndoa hii tunaojua hii wanaoenda kuoana watu mbele za Mungu, ama ni ndoa tu yani hivyo, yani kwamba mmeishi wote muda mrefu hivyo?
Mimi nachoka mwenzio, mimi nachoka, sio nikae huku bwana. Nachoka, Ali anachoka.
Tumefunga ndoa kabisa na pete nimeivua kwa sababu haina maana kwa sasa hivi.
Pete iko wapi?
Haina maana vipi na ndoa bado ipo?
Helelelelelele.
Mbona unataka kunivuruga tena?
Sasa ndo tunakuja kwenye
Ndoa bado ipo ila muhusika hayupo kwa sasa hivi.
Sasa tunakuja kwenye swali la Teresi alipouliza kwamba upo tayari kuachana na mumeo.
Teresi, kwa kuachana na mume wangu hapana.
Ha.
Haiwezekani kaja nikamwacha mume wangu kwa sababu kuna baadhi ya vitu vyake ambavyo yeye anavyo sidhani kama nitapata kwa mtu mwingine.
Sasa hapo unafanya nini? Kama usienda kumvumilia, kama hivyo vitu unavijua, basi subiri. Naona unataka kunikorofisha nafsi yangu, unataka kunitibua nyongo. Hapo unafanya nini?
Nimekuja kumtafuta.
Usolizika mwanamke, usolizika mwanamke, usijua shukrani. Kama hivyo vyote unafanyiwa, bado unakuwa unamtiba nyongo, bado unahangaika kama vile paka chongo. Hapo unafuata nini?